Na mtazamaji, karibu tu wasawa kuweza kuelimishana hapa. Ni mada ambayo imesubiriwa sana na Miswale Zingizi, ninayemsaidia mfahamu mume wake daktari vizuri, amwelewe daktari vizuri.
Amuelewe vizuri.
Lakini moja kwa moja nikimkaribisha Benjamin Zulu alafu na Bi Msafwari kutoka Mombasa. Tuelekee moja kwa moja kwa Miriam wa Migomba, anzie pale alipoachia Miriam.
Kwanza naomba, najua watu wengi walitengeneza hofu, wakatengeneza wasiwasi, lakini wakataka kujua na wakataka kutambua, lakini mimi nataka niwaambie kwamba lazima ujue kisaikolojia wanaume wote duniani ni wanaume wa aina gani. Mwanaume anapenda kuheshimiwa, la kwanza, awe na pesa asiwe na pesa. Mwanaume hapendi kufokewa. Mwanaume anataka kuambiwa taratibu, awe mbali awe karibu. Mwanamke, huwa unafanya biashara, huwa unafanya kazi na uwe una pesa. Hiyo ndio misingi mikuu ya mwanaume. Inawezekana mwanamke anasema, mbona mimi ninamheshimu mume wangu, mbona mimi sijawahi kumfokea mume wangu, lakini mume wangu mbona ninamuona hanitii vile ambavyo ninavyotaka? Je, ulishakaa naye chini ukazungumza naye ukajua wapi anapopachukia, wapi anapopapenda na wapi asipopapenda? Lazima hiki kitu mwanamke ukijue. Lakini kuna mwanamke anaweza kusema nilishakaa naye chini mume wangu na nikazungumza naye. Lakini je, wakati ulipozungumza naye ulijua kasoro yako na ulijua kasoro ya mume wako? Kwa sababu leo hii nikipewa Rashidi nikae naye, ninaweza nikamwambia Lulu, mchukue huyu mwanaume simtaki. Ama wa kwangu mimi nikampa Lulu akae naye, Lulu ataniambia Mariamu, mchukue mume wako simtaki. Kwa sababu binadamu tumetofautiana kwenye kupokea mapokezi ya kila mwanaume. Na ndio maana mwingine mume wake akiwa mlevi anakwambia mimi na enjoy Mariamu, mume wangu akiwa mlevi, mume wangu akiwa na gubu mimi na enjoy. Yaani kila mtu kwamba ana uwezo wa kupokea. Kwa hiyo kabla hujaingia katika ndoa, lakini ni lazima ujue kweli nitayamudu. Kuna mwingine kabla hajaingia katika ndoa alishajua mumewe katembea na wanawake hata 10, lakini alimuuliza mume akakana, ama alikubali akasema hayo ya zamani acha yapite, tugange yajayo. Lakini imefika mahali yule mwanaume amerudia ile hulka. Je, ulikaa naye chini ukamuuliza? Kwa sababu tuna tabia moja. Natoa mfano, mimi Rashidi ni mume wangu na mimi ni mke wa Rashidi. Tumegombana na Rashidi. Leo hii ugomvi wetu mimi na Rashidi hatuwezi kuupeleka kwa Rashidi wala kwa Mariamu. Leo hii kuna watu wakishanuniana mke na mume, ugomvi wanaupeleka kwa mume na ugomvi wanaupeleka kwa mke. Mfano na utoa hapa na kila mmoja aniangalie na kila mmoja anisikie. Hiki ndio chanzo cha mwanamke unakwenda kumgawa mumeo. Mimi na Rashidi ni mke na mume. Tumegombana mimi, lakini tumegombana mimi na Rashidi, lakini Mariamu na Rashidi hawajagombana. Sasa leo mume wangu kaniambia, Mariamu, naomba tuzungumze, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Huyu mwanamume anapikiwa, anakula, anashiba. Hatimaye leo hii anatamani tendo la ndoa, atakwenda wapi? Sasa leo mimi nimemnunia, si ndio chanzo cha kumgawa mume wangu? Lakini mpaka nikija kujua kwamba mimi ndio chanzo cha kumgawa mume wangu, bado nitaendeleza kununa na bado nitaendeleza kumgawa mume wangu. Kwa hiyo mwanamke aliyepevuka, aliyeingia katika ndoa na yupo katika ndoa, watagombana wao, lakini wale wenyewe wenye majina yao kamwe hawatogombana. Huyu ni mwanamke aliyekomaa, akampa haki yake ya kimsingi mume wake, na maisha mengine akaenda, alafu ugomvi ukaendelea pale pale, lakini wenyewe kwa wenyewe wale hawajagombana, ila ugomvi utaendelea kama kawaida. Hiyo ni hatua nyingine ya mwanamke kwenye kupevuka. Lakini leo hii na mwanaume aliyepevuka kwamba mpaka anaamua kutoka, basi ni mwanaume ambaye hawezi kukabiliana na changamoto iliyokuwa ndani ya nyumbani kwake. Kaniona nimenuna, basi ana uwezo pia wa kuniambia, mke wangu, naomba haki yangu, lakini isiwe kwa mabavu na wala isiwe kwa ugomvi, lakini kama kwa kunibembeleza. Inafika hatua kuna wanaume ambao leo hii ninavyokuambia wapo wamesimama. Nampa msingi wa ndoa mwanamke. Mwanamke unayeniangalia hivi sasa, ambaye nilikwambia nakuja kukwambia maana ya mwanaume, kwa sababu nilikwambia mwanaume ni kiumbe ambacho kimeumbiwa tamaa. Tamaa inajengwa na mwanamke, tamaa inaharibiwa na mwanamke, tamaa inatengenezwa na mwanamke, tamaa inajengwa na mwanamke. Lakini mwanaume, wako wanaume ambao wamepevuka kiakili. Akisimama na mwanamke mmoja anahisi amesimama na wanawake wanne. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanaume aliyepevuka, aliyepevushwa na mwanamke. Ni hayo.
Haya, tumeweza kumsikia Rashid, Miriam. Labda kwa kifupi tu Benjamin uweze kutuelezea. Amesema kwamba mwanamume ameumbwa kuwa na tamaa. Amemaanisha nini?
Pale nafikiri lugha lazima tutofautishe kwamba tamaa, mwanaume ana upendo, ana mapenzi.
Sio wote,
Leo tutazungumza, ndio tunasema mwanaume aliyekomaa kiakili, mwanaume aliyejifahamu.
sema baadhi. Okay.
Usipojifahamu utabebwa na hisia kama mnyama tu. Wewe ukiona mwanamke watamani tu, wamezea mate kila kitu. Hiyo ni rahisi. Mwanaume tunayezungumzia ni yule anayestahili kuitwa mume wa mtu. Tukubaliane hapa kwamba si mwanaume yote ambaye ni binadamu wa kiume ana uwezo wa kujenga ndoa, ana uwezo wa kupenda, ana uwezo wa kuweka ahadi, ana uwezo wa kuongoza watoto, ana uwezo wa kulinda boma, ana uwezo wa kutafuta hela alishe boma. Si kila mwanaume unayempenda. Wanawake ana hisia sana, wana fall in love. Mimi nishampenda, upendo nishampenda, kisha wamtwika uongozi na ana uwezo wa uongozi. Mwanaume ambaye amekomaa kiakili na ana uwezo wa uongozi kuongoza familia, ndio anahisia na anaongoza kutoka mbele. Lakini kinachoumiza mwanaume ambacho tunasema unaweza mfukuza kwako, kelele ya mdomo. Nimeona wanawake wana sauti kubwa sana, wanainua sauti sana. Juzi watu wameuliza Gen Z wametoka wapi hawa watoto hawa? Nikamwambia nusu ya Gen Z hawana baba nyumbani. Nyumbani hakuna baba, hajasikia authority na leadership. Na tuseme single mother hawajajaribu. Wengine walijipata tu ndio wamejaribu, lakini mwanaume alikuwa ameumbwa alete uongozi nyumbani. Tunasema hivi, mwanaume ambaye anastahili, ana haki ya kufanywa baba ya mtoto, mume wa mtu, ana hisia zake na hapendi kelele, na wakati mwingine asibishane na wewe, anakuheshimu, lakini ukileta kelele, tulisema kuku akipiga kelele anaweza fukuza simba kutoka pangoni mwake. Kuku tu kwa kupiga kelele kila siku, simba ataondoka pale ende zake. Unaweza piga kelele kama chiriku ukamfukuza mwanaume achelewe. Mmoja alisema anachelewa, anangoja shida ilale, anakaa nje sana hadi shida ilale. Mwanamke, jifunze hili. Unapotaka kuzungumza na mume wako, mtu ambaye ana heshima zake, hata wakati amekuudhi, kwa sababu chupa zikibebwa pamoja lazima zagongana gongana. Tukifanya ndoa tutakwaruzana kuruzana. Ile siku umekwaruzwa, nieleze kwa heshima. Ukiona asijasikia tu, unafanya kitu tunaita escalate kwa counseling, tunasema ipeleke kwa ile level nyingine, labda kukue na mtu wa tatu, ama labda wewe mwenyewe ujiondoe kwa mazungumzo ya kila siku, nione hauna furaha. Ukiona sikuelewi, usipige duru, usinirushe sahani, usinirushie ugali, usifanye mambo. Lakini pia wewe una hisia zako, huwezi endelea kufurahia na kisha nakukanyanga kidole. Kuna mambo naongea, kuna mambo nakufanyia si mazuri. Una haki ya kuprotest. Hata pale nyumbani kuna protest, si unaona kwa street, mtu akiona hasikilizwi vizuri na maslahi yake yashughulikiwi, hawezi kuendelea kufurahi tu ati ndio akuwe mke. Hapana. Lazima aseme hapa hatusikizani na hatuelewani. Kwa hivyo tutasema unapoonyesha heshima, ukumbuke ukipiga tu kelele, na wakati mwingine ukikuwa hata hujui kunyamaza, unainua sauti na ashakwambia hiyo sauti unatumia imfurahishi. Kama unaweza leta issue, mwanaume anaweza anza kuchelewa nje na useme amekuondokea nyumbani.
Naam, bila shaka nafikiri tunapata elimu hapa sana kwamba ni kuweza kujua hii mada inamaanisha kwamba uweze kujua tabia na mienendo. Tuende kwake Bi Msafwari atueleze pia wewe kwa miaka ulioishi unaweza kuelimisha vipi mtazamaji kwa hii mada ambayo iko hewani kwa sasa, Bi Msafwari?
Ndio hapo unapata kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ninaposema hivyo ni kwamba uelewe kwamba unapoolewa, kubali kwamba jukumu lako ni lipi, jua jukumu lako ni lipi kwa yule mume. Na kawaida mi bado nitazidi kusema kwamba mume lazima awe pale pale ni kichwa.
Na ninaposema kichwa, nasema kwamba ndio awe ni kiongozi wa ile nyumba. Na katika nyumba lazima mke umjue bwana anahitaji nini. Kama ni chakula, ujue kumpa chakula kwa wakati wake. Kama ni mavazi yake, ujue kumpangia nguo zake kwa wakati wake. Na uelewe sauti ya kuongea na mume wako. Sauti ya kuongea na mume wako sio sauti ile ambaye utaongea naye na watoto. Ukijua kwamba huyu ni baba watoto wako, ni mtu wa kuheshimiwa hata kama unafanya kazi. Lakini elewa kwamba ulimkubali wewe mwenyewe ukasema yes I do. Ujue kwamba yule ni mume wako, na anapoongea uelewe kwamba huyu ni baba watoto wangu anaongea, hata kama si baba watoto ni mume wangu anaongea. Hivyo basi inapaswa wewe ukuwe na sauti ya kubembeleza, sauti ya kunyenyekea. Tunapoambia mnyenyekee, hatuimaanishi kunyenyekea ni kuwa mtumwa. Kunyenyekea nasema kwamba katika ndoa lazima tuwe na ile kijinga kijinga, yani uonekane uko chini. Mkijifanya nyote mko juu, nyumba haiwi. Hata kama mmekosana kwa mfano, lazima mmoja ajiteremshe. Atakapojiteremsha unakuta kwamba nyumba itaenda sawa. Lakini mkipanda nyote, mke yuko juu, mume yuko juu, haijulikani mume wa nyumba ni nani. Nilisema hata kitambo nikaonekana kama sijui kuongea, lakini wale wengi waliosikia walifaulu, na wale waliona kama ni ushamba, basi kama inabakia ni ushamba, utabakia tu kusema kwamba mume wangu amepotea, mume wangu hali chakula nyumbani. Lakini unapokuwa na kuelewa kwamba jamani, huyu ni mume, wacha niwe hivi, wacha nitulie. Na ukielewa kama siku hizi shetani ameingia nje wa kuvuta mabwana nje, elewa kile anachokipenda bwana, enda kumpatia ili uone kwamba huyu bwana umemshika vizuri. Usipofanya hivyo, utakuta kwamba huyu bwana hatakuwa na utulivu.
Naam, bila shaka nafikiri ushauri leo unaoana. Ukiwasikiza kwa makini Bi Msafwari, Benjamin Zulu na Miriam, ni kwamba anatoa nafasi ya watu kuelewa wale watu wanaishi nao, na yale ambayo unaona kwamba ni makosa, ujue wakati mwingine sio makosa, ni mapungufu. Unajua kuna vitu viwili, kuna mapungufu.
Lakini mimi nina swali labda kwa Zulu hapa ndani ya studio. Unamwelewa huyo mwanamume wakati gani? Kabla ya ndoa ama baada ya ndoa? I think hapo ndio shida ipo.
Kimsingi mwelewe. Asante sana kwa hilo. Kimsingi mwelewe kabla, ndio ujue kama filosofia yake ya maisha yaoana na yako. Tafadhali usioe utabasamu, usioe hela, usioe tajiri, usioe hata dini peke yake. Oa filosofia. Mtu anafikiriaje kimaisha? Ni wapi anaenda? Ukimfuata atakuelekeza wapi? Kwa mfano, mtu ambaye anakutaka sana lakini pia atataka wengine. Wewe ndiye kiumbe mrembo sana nimeiona tangu nizaliwe. Huyu ni kijana kwa miaka 25, kabla afike 50 atakuwa ameona wengine 50. Je, unaamini kwamba ukishaoa mtu utakaa na huyo na hata kwa machungu? Mimi ni mgonjwa, tuko hospitali kule nje kuna warembo wanakutumia message, unasema hapana, unakuja kwangu. Mimi niko chini, nimejifungua mtoto ama tuko na shida mambo fulani, utarudi kwangu. Unaelewa loyalty, unaelewa uaminifu. Kwa hivyo kimsingi mwelewe. Lakini mnapoendelea kukua pamoja kimaisha, mtapitia daraja nyingi na njia nyingi. Kimiaka atabadilika, kimwili kutabadilika hivi, kiuongozi, kiakili. Kwa hivyo katika kimaisha mwende mkielewana,
Mkisomana.
Sema kitu.
mkisomana, na usiende mbali, mmoja asiende Kisumu mwingine Mombasa. Jaribu sana muwe pamoja.
Naam, bila shaka mimi ni ukweli wenyewe ndio unasema kwamba kisu chako mwenyewe kikukata kama uko jikoni haukitupi. Hata kama itakukata vipi, kwa sababu kisu chako utakieka, lakini ukikatwa na kisu katika njia utakiokota ukitupe.
Useme shit, imenikata hii natupa kwa dustbin.
Kwa hiyo chako ni chako, hata kama kina madhara kufa nacho. Sema kitu.
Kwaheri mtazamaji.